Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada kwa siku ya pili baada ya kumkanyaga Moabu leo siku ya Jumatano hapa ukumbini Maji ya Chai Sabato. Tunakwenda kuzungumza na watu wa Mungu ambao walipata nafasi hii leo ya kuwepo hapa ukumbini. Mimi naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony. Hapa hongera na ibada dada. Amina. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Happy.
Na Epi kutoka wapi?
Maji ya chai.
Mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada leo siku ya pili, umejiandaje kwa ajili ya siku ya kesho?
Nimejiandaa vizuri kweli, nitawahi, nitajitahidi nitawahi kwa wakati.
Utawahi kwa wakati. Waalike marafiki zako watatu ambao natamani kesho siku ya tatu waweze kuwepo hapa ukumbini kwa ajili ya siku ya tatu ya ibada hii.
Namwalika Monica, Monica Juma.
Nawakaribisha na
Na kesho umejiandaje kwa ajili ya siku ya tatu ya ibada hii?
najiandaa kupokea,
Utakuwepo mapema.
nitawahi, nitafika mapema.
Hebu alika watu watatu ambao unatamani kesho uweze kuhudhuria nao, leo hujawaona hapa. Nani na nani?
Nawaalika marafiki zangu tunaofanya nao kazi. Wana
Usifiwe. Amina, kwa sauti kidogo, unaitwa nani kutoka wapi mpendwa? Glory kutoka Katiti. Leo ni siku ya pili ya ibada ya kumkanyaga Moabu, na leo tumeona ni kwa kiasi gani ambavyo maadui wamekwenda kuteketezwa. Matarajio yako ni yapi baada ya siku ya leo?
Mimi ninachotarajia ni kupokea.
Ndiyo, unatarajia kupokea.
Natarajia kupokea.
Na kesho pia ni siku ya tatu, umejipanga kuhudhuria?
Nimejipanga kuhudhuria na kesho pia nitapokea.
Utakuwepo mapema sana. Asante, ubarikiwe. Tunaendelea mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV na mahojiano kutokea hapa ukumbini Maji ya Chai Sabato, ambapo pia mtumishi wa Mungu ametamatisha.
Gereza linakutapika leo. Nimekwambia hakuna mtu anayetoka kwenye ule mlango akiwa gerezani. Lazima gereza likuachie leo. Aya, tikisa jirani kwa nguvu, mwambie gereza lazima likuachie. Mwambie gereza lazima likuachie. Mwambie gereza lazima likuachie. Mwambie tena gereza litafungwa salama, utatolewa kwa mazingira ya kutatanisha. Kuna mtu anajua saa 12 haifiki bila kutoka gerezani hapa. Kuna mtu anajua saa 12 haingii bila kutoka gereza. Kama naamini sema amina. Sema amina. Yesu.